Okay, habari za jioni ndugu zangu wapendwa, karibuni tena katika Super Saturday Live Masterclass Training ambapo viongozi mbalimbali watashare experience siku ya leo. Huwa kwa kawaida Masterclass Training ina lisali moja la kuongea, lakini tunayo nusu saa ambayo tunakuwa tunaongelea watu wote ambao wamepanda level, tunakuwa tunawapongeza watu wote ambao wamefanya vizuri siku hiyo, watu ambao wamefanya mikutano mikubwa, watu ambao wameingia executive level, watu ambao wamekuja, tunakuwa tunawapongeza katika kipindi kile cha nusu saa, kwa sababu tumecombine graduation pamoja na masterclass training. Kiongozi wetu, director wetu wa Super Saturday Live leo anahudhuru, ana changamoto kidogo. Kwa hiyo mimi Goodluck Maruma nitakuwa live pamoja na nyie katika kipindi hiki cha dakika 90, sasa hivi zimeshabakia dakika 80, tukiweza kuongelea jamii yetu ya Achievers International na program ya Forsage tunayoifanya katika mwaka 2022. Kila mmoja anatambua kabisa kwamba ana wallet yake, una wallet yako. Kazi unayofanya malipo yake yanaingia kwenye wallet yako. Wallet yako inapaswa kuwa na hela. Wallet yako inapaswa kuwa na BUSD. Usifanye kazi bila kuwa na malipo. Usifanye kazi ambayo haizai matunda. Kwa hiyo chochote tunachokifanya katika mwaka 2022, ninakupa ushauri siku ya leo nikiwa nimeurekodi kabisa kabla haujaanza kupata kitu kingine. Ukifanya kazi katika Forsage, hela yake, malipo yake, malipo ya kazi yake yanaenda kwenye wallet yako ambayo unayo kwenye simu yako. Yale malipo ni fedha za cryptocurrency, fedha za kidijitali au sarafu mtandao watu wanaziita, lakini mimi sipendi kulitumia hilo jina, mimi napenda kuita cryptocurrency. Lakini hii cryptocurrency unayoipata ni stable, ni cryptocurrency ambayo haipandi wala haishuki thamani, yenyewe siku zote inaendana na thamani ya dola. Sasa kwa hiyo ukiwa umepokea hayo malipo ya kazi yako, ni kwamba hayo malipo unaweza ukayachukua ukayabadilisha yakawa T shillings, ukaweka hela zako benki NMB, CRDB, KCB au benki yoyote. Unaweza ukachukua hizo BUSD zako ukaziuza ukaenda kujengea nyumba. Unaweza ukachukua BUSD zako ukaziuza ukanunulia gari. Unaweza ukachukua BUSD zako ukaamua kwenda kula bata au kuvaa au kufanya chochote tu unachoweza kuona au kanani. Sasa leo naomba nikushauri kitu kimoja ndugu yangu. Ukipokea BUSD mwaka 2022, chukua BUSD zako zitunze, zione wallet yako ione ina BUSD 1000, ina BUSD 2000, ina BUSD 3000, ina BUSD 4000, ina BUSD 5000. Wewe endelea kukusanya BUSD za mwaka mzima. Ukishapata BUSD za mwaka mzima, malipo yako ya mwaka mzima ya kazi uliyofanya, sawa, huu mwaka ukiisha, tukifunga mwaka 2022, huu ni mwaka unaoitwa Project Become Millionaire. Project ambayo tunaenda kuizindua hivi karibuni. Tutawaonyesha kitu cha kufanya, tutawaonyesha kiwango cha kutafuta katika mwaka huu, tutakuonyesha useme nini, tutakupa material yote ili kila mmoja aweze kupata pesa yake. Ile pesa yako ukiipata, usimkopeshe mtu, usimpatie mtu yoyote, usiingize katika shughuli nyingine, iache kwenye wallet yako. Mwaka ujao, mwaka wa 2023, katika hesabu zetu, katika hesabu za cryptocurrency, katika hesabu za halving, katika hesabu za blockchain technology, ni kwamba tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka 2024, historia ya dunia, historia mpya inaandikwa na ulimwengu mpya unazaliwa, matajiri wapya wanatokea, mamilionea wapya wanaingia katika orodha ya Forbes. Mamilionea wapya wanaingia katika orodha ya Forbes.
Wanaingia na wewe unakuwa ni mmoja wao. Hii tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka 2024. Maana yake kwa sababu baada ya hii block itakayokuwa ya mwisho baada ya huo muda, maanake block inayofuatia idadi ya Bitcoin inayokuwa inazalishwa inapungua nusu. Sasa hivi kwa siku zinazalishwa Bitcoin 900 kwa siku, lakini baada ya hii siku, baada ya hii block ya mwisho kumalizika, maana yake zinaanza kupatikana Bitcoin 450 kwa siku. Watu wamezoea kila siku zinaingia sokoni Bitcoin 900. Kwa hiyo market inapokea Bitcoin 900. Ma exchange watu mbalimbali wanapokea Bitcoin 900, lakini baada ya halving watakuwa wanapokea Bitcoin 450. Sasa watu wengi watakuwa wanaondoka bila kuzipata Bitcoin. Kwa hiyo maana yake zile zitakazo kidogo zitakazokuwa zimepatikana, zile Bitcoin zitakuwa hizo Bitcoin zenyewe zitakuwa na thamani kubwa. Na kwa sababu Bitcoin ndio ina control cryptocurrency nyingine, zina mahusiano ambayo ni chanya. Yaani kwa Kiingereza tunasema zina positive correlation. Bitcoin na nani nyingine zina positive correlation. Bitcoin ikipanda na zenyewe zinapanda, ikishuka na zenyewe zinashuka. Sasa hii tarehe ina maana gani sisi kwetu, sisi wanafosaji? Maana yake ni kwamba tunatakiwa kipindi hiki tuwe tumeshatafuta wallet zetu ziwe zimepata pesa kupitia Forsage, lakini tuwe tumeshanunua cryptocurrency nyingi tu. Baada ya hii halving tunatulia, kwa sababu hapa wakati wa halving mzigo utakuwa umeshafika, umesha double kwanza. Kama umeweka milioni 50, kipindi cha halving tu kitakuwa kimesha double, kwa sababu hesabu zinakuwa zinaonyesha. Sasa kikubwa sisi kama jamii yetu, sisi wana Achievers International, sisi wana Achievers International kwa kupitia teams zetu za More Than Conquerors, Kings Family, The Champions, New Focus, Called to Greatness, The Shining Stars na timu nyingine zote, tunapaswa kutumia huu mwaka 2022 kukusanya pesa nyingi sana, kwa sababu hii halving ambayo iko inafanyika sasa hivi zinapatikana Bitcoin 6.25 kuanzia sasa hivi, kuanzia mwaka 2020 mpaka 2024. Sasa ile tarehe 27 basi zile zitakatwa nusu. Kwa hiyo badala ya kupatikana Bitcoin kwa 6 zitapatikana Bitcoin 3.15 katika block. Utaweza kuiona katika hii picha. Hiki ndio kitakachokuwa kinapatikana. Kwa hiyo kwa siku zitakuwa zinapatikana Bitcoin 450. Sasa hii hapa ina maana gani? Hii ina maana kwamba katika halving zote ambazo zilitangulia, halving ya kwanza ilifanyika mwaka 2020, mwaka 2012. Hii hapa unaweza ukauona huu mstari hapa, huu ndio mstari wa halving. Alafu halving iliyofuatia tena ilikuwa ni mwaka 2016. Halving iliyofuatia tena ilikuwa ni mwaka 2020, na halving inayofuatia itakuwa mwaka 2024. Hizi zote tulizipita, lakini mwaka mmoja kabla ya halving kuna hiki kitu kinatokea. Halving ni hii hapa mwaka 2012, lakini somewhere here mwaka 2011 na 12 hapo kuna kitu kilichotokea. Kuna kitu kina cryptocurrency huwa zinashuka mpaka mwisho pale, baada ya hapo zinakata kona. Kwa hiyo ina maana sisi tumetegea hapa tununue, zitaanza kuongezeka. Ikifika halving, maana yake tayari zimeshaanza kuongezeka. Baada ya halving kuna kipindi cha mwaka mmoja mpaka miaka miwili baada ya halving ambapo cryptocurrency zinapanda mpaka hapa. Kwa hiyo sisi Achievers International tumejipanga kutafuta hela kipindi kimoja kabla ya halving, ili kipindi kabla ya halving tuweze tukanunua cryptocurrency hapa, tutulie siku ya halving, tunapiga sherehe, tunasherehekea. Baada ya halving tunauza. Wanaotaka kununua magari wanunue, wanaotaka kununua kujenga majumba wajenge, wanaotaka kuja kuhamia Dubai huku kwetu waje. Hicho kitu pia kilitokea baada ya halving hapa.
Cryptocurrency zilipanda mpaka dola 2,000. Zilitokea huku dola 3 mpaka dola 2,000. Zikashuka mpaka dola 300. Wakati wa halving zilikuwa dola 600 kama 40. Kwa hiyo zimetokea dola 300 zikapanda mpaka dola 20,000. Kwa hiyo umeinunua Bitcoin kwa dola 300 ukaenda kuiuza kwa dola 20,000. Baadaye zikashuka mpaka dola 3,000 kabla ya halving. Zikaja zikapanda mpaka dola 69,000. Mmeona. Hasa mwaka 2023 zitashuka mpaka ngapi? Sasa zikishuka ukiwa hauna hela mkononi, hauna hela ya kununua mkononi, jua wafa. Ile Magufuli anasema muafa, yani hiyo ngoma imetoka. Yani hilo jahazi limeshakupita. Lakini ukiwa na mzigo utanunua cryptocurrency zikiwa chini, utaziuza. Lakini ngoja niwaambieni siri moja ambayo nimeigundua tena nitatoa kabisa, nitatoa kwamba unajua watu wenye pesa ndio wanao control vitu. Watu wenye pesa ndio wana control vitu. Sasa sisi Achievers International kwa kupitia Forsage tutakusanya pesa nyingi kwa kupitia Forsage, malipo mazima mazima, hizo hela tutazitunza. Kwa hiyo ukiwa ni mmoja wetu, ukiwa mmoja wa watu ambaye wallet zake zina hela, utakuwa umejiweka katika position ambayo itakuwa inafanya research. Tunaamua jamani, leo tupeleke yani tupaishe coin ipi, tushambulie coin ipi ipande. Sisi matajiri tunaamua coin gani ipande, tunachukua kikoini kidogo, tunakishambulia, tunakinyanyua, kikinyanyua tunasema jamani, sisi matajiri tuuze hela zetu. Mtu ameweka labda dola 20,000, ishafika dola 40,000, dola 50,000, bwana tuuze. Tukishamaliza kuuza tunapumzika, wa kusafiri wanaenda kusafiri, wa kwenda likizo wanaenda likizo, tunarudi tena matajiri, tunasema tuinunue nyingine. Unataka kununua Kiravu au Range Rover, usinunue BSD yako, tu control. Sasa huo mchezo hauwezi mkacheza mkiwa maskini. Maskini hawawezi kufanya chochote zaidi ya kulalamika, lakini mkishaweza kutengeneza pesa. Sasa hela ambayo tunaenda kutengeneza katika Project Become Millionaire sio hela ya kwangu au ya mtu, ni hela ya kwako wewe kwenye wallet yako. Kwa hakikisha unakuwa kati ya watu ambao wallet zao zitakuwa zina hela. Tukisema tunakutana Dar es Salaam Serena Hoteli, maana yake hakuna mtu akukulipia tiketi ya ndege kutokea huko ulipo. Hakuna mtu akuja kukulipia chumba chako pale. Tunakaa pale, tunakaa ndani, tumejifungia, tunaamua okay, sasa tunanunua ipi? Tunanunua hii, okay, haina shida. Mzigo tumeweka kule, watu wanaisoma namba, ngoma imepanda. Tunaitangaza, tunaitangaza, ngoma imeenda. Tukiamua tuna nani? Ndio hivyo watu wanachokuwa wanatufanyia. Sasa maana yake ni kwamba mimi nakwambia wewe, naongea na wewe mtu ambaye una ndoto ya mafanikio. Ninarudia tena, karata yetu inachezwa kwenye halving. Halving imetengeneza mabilionea wengi wa dola. Halving imetengeneza mamilionea wengi wa dola. Mtu ambaye alikuwa ameweka dola 5,000, alikuwa ameweka dola 5,000 kwenye Shiba Inu kabla ya halving. Shiba Inu sijaiweka dola 5,000. Kuna wallet ambayo niliiona ile Shiba Inu, yule jamaa alipata dola bilioni 4. Umeona, Joseph alisema hivi jana kwenye mkutano wa viongozi, alisema siku ukiona watu wanapigia kelele coin, yani wakiwa wanasema hii coin imepanda sana, jua ukiona manyoya jua alishaliwa. Yaani ukiona coin inauzwa sijui 0.01 au 0.0 ngapi, jua ilitokea kwenye 0.00000 ngapi 9, imeshapanda mara 1,000. Wewe unaenda kununua coin ambayo imepanda mara 1,000. Ulikuwa wapi? Ni kwa sababu ulikuwa hauna hela, ulikuwa hauna information. Ila kupitia Achievers International tutakuwa na hela, tutakuwa na information. Sasa hiyo hela nani anayekutafutia? Unajitafutia wewe. Mwaka huu Kwa kushirikiana na timu yako, kushirikiana na viongozi wetu, kuwaleta watu wako kwenye Zoom, kupeleka watu wako kwenye mikutano. Anayepokea malipo kwenye wallet yake ni wewe, na hiyo hela utaitumia. Huu mfano kabisa huu, angalieni huu mfano hapa. Hapa tuchukue tu mfano, nachukua tu mfano Doge. Doge hapa. Doge kabla ya halving ilikuwa ni 0.0025. Baada ya halving ilikuwa ni 0.075. Sasa twende kwenye hesabu, alafu nikimaliza nitamkaribisha kiongozi Joseph ili sasa aweze kuendeleza huu moto. Yaani mimi nikipata nafasi siongei vitu vingine, mimi naongelea hela. Ili ukiipata wewe ukinielewa nielewe, usiponielewa sasa hapo sina namna ya kukusaidia. Ngoja niweke hiyo hesabu kwenye calculator ili sasa uweze ukaiona. Nitaiweka hapa kwenye calculator hapa. Okay, ngoja ni share. Kiongozi Joseph hapo utakuwa uko unajiandaa. Ukishajiandaa alafu tutampata kama kiongozi George. Naombeni mumtaarifu kiongozi George ili atupatie yanayojiri kule Mwanza, yaliyojiri kule Mwanza ili aweze kutupa. Jamani, natoa mfano. Umechukua lipo la level 12 x3. Lipo la level 12 x3 ulilopokea. Lipo la sio la X4, la level 12, dola 9,925. Dola 9,900, sorry, dola 9,900. Lipo la level 12 hilo ukalichukua. Lipo moja, sio malipo ya matatu ya level 12. Lipo moja la level 12 tu peke yake limeingia kwenye wallet yako, ukasema uchukue kabla ya halving. Doge ilikuwa inauzwa 0.0025. Ungepata Doge hizi hapa Doge 3,960,000. Ukaenda kuziuza ikiwa baada ya halving ambapo ilikuwa ni 0.73 times 0.73. Maana yake lile lipo moja la level 12 limekupa dola za Kimarekani 2,890,800 mara 2,400 za Kitanzania. Maana yake wewe una bilioni 6 na milioni 900, bilioni 6 na milioni 900. Kalipo kamoja umekaingiza kwenye Doge, kalipo kengine ukakaingiza kwenye Cardano, kalipo kengine ukakaingiza kwenye Cardano. Ako kalipo kwa sababu cryptocurrency zote zinapanda. Cardano kabla ya halving ilikuwa ni wakati wa halving hii ilikuwa ni price ya halving ambayo ilikuwa ni 0.047. Baada ya halving ilikuwa ni 2.9. Crypto zote zilipanda. Sasa tuangalie baada ya kwenye ungeweka kwenye Cardano, maana yake hapa tunaashumu wewe umechukua cryptocurrency yoyote. Yoyote zitapanda. Lipo la level 12 9,900 ukanunua Cardano 0.04. Aha, ukapata Cardano hizo ukaiuza 2.9 baada ya halving. Wewe una dola za Kimarekani 717,500 mara 2,400. Maana yake wewe una dola za Kimarekani, I mean una shilingi bilioni 1,722,000,000. Kila cryptocurrency ambayo umeinunua inakulipa. Sasa mimi siku zote nasema mwenye macho na aone, mwenye masikio na asikie. Karibu sana kiongozi Joseph.
Okay, shukrani sana Good Luck kwa utangulizi, kwa maelezo ambayo yana mambo mengi sana. Labda niwatakie habari za jioni na wasalimu wote nyote mliokuwa hapa, na nishukuru Mungu kwa nafasi hii. Siku zote tunashukuru Mungu kwa kile kitu ambacho tumepata fursa nacho kukifanya. Sasa ndugu zangu, labda kwa sababu ya muda, mimi nitaenda moja kwa moja kwenye jambo la msingi ambalo kiongozi Goodluck amelianzisha. Kuna vitu kadri navyomsikia, nilikuwa namsikiliza Goodluck wakati anaongea, na kuna wakati natafakari hivi vitu tunavyoviongea siku zote ni sayansi, wala sio vitu vya kufikirika, wala havihitaji imani. Hivi ni vitu vinavyoonekana kwa sababu wanasema tuko katika dunia ya taarifa sasa hivi. Tupo katika dunia ya taarifa, wanaita information age, lakini taarifa zipo nyingi, lazima ujue jinsi ya kuchuja taarifa. Wanasema kuna lot of noises, kelele, lazima ujue jinsi ya kupata signal. Kuna noise and signal, jinsi ya kupata zile signal. Na vyote hivi tunavyoongea tunapeana maarifa, maarifa kwa sababu ili ufanikiwe, nafikiri tushaongea huko nyuma, lazima uwe na maarifa ya kile kitu ambacho tunachokifanya, kwa sababu hii wala hatulimi wala hatufanyi nini, ni maarifa tu, na maarifa yanatokana na taarifa kwa sababu ukiwa huna taarifa utapataje maarifa? Unajifunza knowledge ile, ndio hiyo hiyo tunarudi kwamba tuko dunia ya taarifa na ndio inayotupa maarifa, na lazima ujue jinsi ya kuchuja hizi taarifa upate signal, sio usisikie kelele. Kuna kelele nyingi, kila mtu anaongea anachoongea. Sasa mi naipenda sana sayansi, napenda sana kuelewa kitu kinafanyaje kazi. Dunia yetu imeumbwa, wanasema katika misingi thabiti kabisa. Siku zote tunazungumzia kanuni zile za ile dunia yetu, hii physical world, hii dunia ambayo tunaiona. Na physical world ndio maana wale waliosoma physics kuna somo kabisa jinsi ya vitu vinavyotokea, jinsi ya kutengeneza gari, jinsi kompyuta. Hivi vitu vyote vimetengenezwa, sio kwamba vimeumbwa kutoka labda kwa muumba. Hapana, kwa uwezo ambao tumepewa na muumba ndio vitu vyote vimefanyika. Sasa hivi kuna vitu vingi hata hivi tunavyovifanya hivi sasa hivi, kompyuta, sijui internet, sijui nyumba. Hii ni sayansi, wala sio imani. Kwa sababu kuna sometimes kuna mtu naongea hivi kwa sababu kuna mtu niliongea naye hivi karibuni, yani anafikiria kama mafreemason hivi, anafikiria kama sijui kitu gani, anaambatanisha na dini, na wakati hii ni sayansi. Ni sayansi. Kuna sayansi ya kawaida alafu kuna conscience, science ile ya vitu ambavyo havionekani. Wataalamu wanajua consciousness nini, conscience, lakini hii ni science ya kawaida ambayo tunaisoma toka nafikiri elementary na vitu tunajifunza. Tuko katika dunia hiyo, mwenye taarifa na akaitumia vizuri ndio anafanikiwa. Na hapa Goodluck anazungumza ni taarifa tu, wala sio kitu kingine, ni taarifa. Sasa hivi vitu kuna kaskrini kamoja wakati Goody anaongea, nafikiri kuna sehemu tulisha share huko, tulipeana inavyozungumzwa halving, yani wala usifikirie mambo makubwa, vitu vya ajabu, ni zile Bitcoin au sarafu hizi mtandao cryptocurrencies zinavyotengenezwa zinavyoingia katika soko. Na haka ni kamchoro ambako kanaonyesha kitu gani kinachofanyika. Tena unaweza ukachukua screenshot. Naona kuna messages zinakuja na shindwa kuna nini. Next Bitcoin halving, yeah. Ndio hicho ambacho kinachoongelewa. Ilianza 2008 wakati hii teknolojia ilivyogundulika, zile supply Bitcoin zilikuwa zinatengenezwa 50,000 kwa kila dakika 10, 50,000, 50 kila dakika 10. Kila baada ya dakika 10 zinaingia kwenye mzunguko. Sasa hayo inaweza kuwa mambo ya kiufundi tu, jua ni hivyo. Miaka 4 baadaye, baada ya blocks, baada ya zile blocks 210,000, kuna siku tulishaongea, tushaoneshana nani figures hapa. 2012 Reward imejihafu, yani imekuja nusu yake. Halving ni kwenda nusu yake, yani kujigawa, inakuwa nusu ya ile ya awali, sawa sawa, 25. 2016 12.5, nusu yake. 2020 sasa hivi zinazoingia kwenye mzunguko ni kila baada ya dakika 10 ni 6.25 Bitcoin ambazo unaweza ukapigia kwa siku nzima. Dakika 10 ina katika saa moja ni dakika 6, ni mara 6 sawa sawa. Kwa masaa 24 unaweza ukapigia ukajua zinaingia katika mzunguko kwa siku moja, kwa wiki, kwa mwezi. Sasa angalia kitu kinachoendelea kutokea. 2024 zimekuwa 3 point ngapi? Kuna watu hapa ambao tuko nao walishazihodhi hizi Bitcoin sawa sawa za hizo, tena hata zaidi ya hizo. 2028, hatuongelee 2028 kwa sababu watu tunaonaga siku ni mbali, lakini itakuwa moja tu, itaenda kuwa sifuri pointi ngapi? Na mara nyingi tunaongea hiki kinachotokea kina affect. Goodluck alisema kina positive correlation, yani kina mahusiano na sarafu mtandao, cryptocurrency nyingine zote. Ndivyo soko lilivyo, na hii wala sio fikra wala sio kitu gani, ni science tu, ni kitu ambacho kinaonekana, ni taarifa. Ndio maana tunasema ni taarifa ambayo inakupa maarifa, na usipokuwa na maarifa utaangamia. Jifunze kuwa na maarifa, na hapa tunapeana maarifa. Sorry. Sasa hiki kinachotokea ndugu zangu, hapa tunazungumza. Mimi napenda kusema tunazungumza tena, vitu vingine unaweza ukawa unavifahamu kuliko hata mimi, wala hatufunzani. Naona kuna mkono mmoja unanyoshwa sana, labda ni ushushe kila kati na jaribu kushusha chini. Huyu unaweza kushusha mkono wake, huyu amenyosha mkono mara nyingi sana. Joseph, okay, yes, umeshusha kwa sababu ilikuwa ina flash hapa kwenye hii screen yangu. Kwa hiyo hivi vitu tunavyoviongea ni vile vitu ambavyo sio vya kufikirika, ni vitu halisia, real, kitu ambacho kiko real, wala hakihitaji imani ya kitu ambacho hakipo. Hiki kitu ni kipo. Tunachopeana sasa hivi ni taarifa ambayo itatupa maarifa. Kwa hiyo hivi vitu vinatokea, na Goodluck amepiga hesabu, labda ukipigiwa hesabu mara mbili tatu, kama hauko makini, wengi wanakimbia hesabu, lakini kwenye kila kitu kinahitaji hesabu. Ndio maana kitu ukikosea kidogo atakwambia hesabu zako hazijakaa vizuri, hujapiga hesabu vizuri, ukipata hasara. Si ndio hivyo kwenye vitu vya kawaida tunavyofanya, umepata hasara, hesabu bana, huwezi kuikwepa hesabu. Na daftari, na wanasema biashara bila daftari hufa bila habari, ndio hesabu zile. Joseph labda ashushe mkono wake, nafikiri ananyosha sana huyu Joseph, sawa sawa, ina flash. Kwa hiyo biashara bila daftari hufa bila habari, na hapa tunapigana hesabu ya kitu ambacho kinatokea, ambacho kipo, ambacho ni halisia kabisa, wala sio cha kufikirika. Na narudia sana hii ili ikae kichwani. Kwa hiyo ndio maana tunaelezana hii ni sayansi ya kawaida na ndio tunaelezana. Sasa labda niondoe hii skrini. Ukiangalia vizuri, iangalie vizuri kwa sababu kuna mtaalamu aliweka mpaka miaka, wala usiende mbali, miaka 10 tu ijayo, sio mingi sana, kutoka hii 2021 mpaka 31, halving itakuwa miaka 10 ijayo itakuwa sifuri, wala sio moja, miaka 10 ijayo, ambapo kuna watu wengi hapa, Mungu bariki, watakwepo au tutakwepo, sawa sawa, kwa sababu vyote hivi tunavipata kwa uweza wake. Kwa hiyo nimeondoa hiyo skrini, nataka kurudi kwenye kitu cha msingi ambacho mara nyingi tunakumbushana, ni kwamba hapa kitu ambacho kipo, kuna wakati nadiriki kusema tuna dhahabu ambayo labda kuna wakati mwingine hatuifahamu kama ni dhahabu, yani inatupita, yani umeishika dhahabu alafu huna uhakika, yani hata unavyomwambia mwingine kwamba hii ni dhahabu, yani unakuwa una uhakika, bwana, kuna kadhahabu hapa, hebu njoo uangalie kama dhahabu, yani wewe mwenyewe huna uhakika, lakini ukiongea kama ni dhahabu, si unajua ukiwa na dhahabu alafu Kuna watu wanapita wakwambia bana, yani unavyoongea ni tofauti na kuwa kama mfano wa dhahabu. Huu sio mfano wa dhahabu, ni dhahabu. Na kimsingi hii ni digital gold. Bitcoin ni digital gold, inaongelewa sio mimi tu na hata watu wengine wakubwa. Sasa kitu cha muhimu hapa, nafikiri tunatoaga mifano mingi tena kwetu sisi iliyotutokea sawa sawa, kwa sababu kuna kitu, kuna kukiishi kitu na kukisikia kitu. Unaweza ukakisikia, wanasema you can live in it, uko ndani yake, au you can look from it, look from it au coming from it, sawa sawa. Sasa sisi tunatoka ndani yake kwa sababu kuna vitu fulani tulivimisi kidogo kwa kukosea hesabu, ndio maana tunapeana, tunarudi tena hesabu ambazo ziko tunapeana hapa, kwa sababu unaweza ukawa ukajua unachojua vyote hivi, ukawa una maarifa, umeelezwa, unajua kila kitu, lakini kama hautakuwa na hela wakati ule, hautakuwa na BUSD. Kimsingi tunasema BUSD kwa sababu unanunua Bitcoin na sarafu nyingine zozote. Hata ukiwa una hela yako ya kawaida lazima ununue BUSD au USDT, alafu ndio ununue zile sarafu nyingine. Kama hautakuwa nayo, yani haijalishi unajua nini kitajalisha ulichokuwa nacho. Hiyo ndio kitu, iko kitu cha kwanza, na kuna kitu cha pili nitakieleza, nikumbushe. Lazima uwe na sarafu mtandao ambazo ziko stable ili ununue coin kama hizo ambazo Goodluck alikuwa anazionyesha. Zipo nyingi na hazitaisha. Watu wengi wanafikiria kwamba yani wave limeisha hii alafu sijui ndo tumekosa. Hapana, kuna sarafu nyingi sasa hivi tuko katika early stage na nyingi zinakuja, bunifu nyingi zinaendelea, yani tuko mwanzoni. Ndio maana hii mambo ya NFT umeisikia mwaka jana tu, mwaka jana, mwaka juzi, sijui metaverse ndio imeanza mwaka jana kabisa, mwishoni mwishoni. Haya mambo ambayo tunaambizana, sio kwamba yule Satoshi alikuwa anajua metaverse, alikuwa hajui. Sawa sawa, ndio vimeanza na vipo vingine vitaanza. Sawa sawa, kuna watu wanakuja na mambo mengi, wanakuja na bunifu mbalimbali tunazungumza. Kwa hiyo muhimu ni kuwa na sarafu stable ambayo itakuwezesha ununue, kama una elimu sasa, kama una maarifa sasa ambayo tunapeana na tutazidi kupeana baadaye, kwa sababu sasa hivi tunafundishana 1 jumlisha 2. Ukimfundisha mtu multiplication wakati haja master ile addition, unamrukisha tu tena, unaweza kumchanganya. Sasa hivi tunatoa glimpse ya kuzidisha huko multiplication, wakati tupo kwenye jumlisha na kutoa, addition na subtraction, tuko katika hapa awali, sawa sawa. Na unaweza ukawa unafikiria kwamba ninaweza nikaruka kwenye multiplication wakati huja master kujumlisha na kutoa, utakuwa sidhani kama utakuwa sahihi. You move every piece at a time, kila kitu kinasogezwa kwa wakati. Kwa hiyo tupo hatua za awali, yani kuweni kabisa kuweni kabisa, sio ile una wasiwasi kwamba imeshapita. Ndio maana tuna focus kwenye 2020, 2024 kwa sababu tunajua kabisa hiki kiko programmed kitatokea. Hii ni science wala sio imani. Sasa jambo la pili, unaweza ukazinunua sawa sawa. Kuna hiki ndio kitu kinatokea kwa watu wengi. Kwa nini Goodluck alikuwa anaongea kwamba tulizinunua, tulikuwa nazo, kwa nini uliziuza? Kama ulijua zitapanda. So unajua usipokuwa na za kutosha, ukipata tatizo utauza utatoa, utauza utatoa. Ndio kitu cha kwa watu wengi ambapo hana ile akiba ya BUSD ambayo hataigusa kwa miaka 3, 4, 5, anaweza akaiweka. Majority ya watu wako hivyo. Sawa sawa, unaweza ukainunua alafu ukapata simu moja, ukapata tatizo moja, kwa sababu cryptocurrency au sarafu hizi mtandao ziko zina liquidity, yani unaweza ukaiuza hapo hapo na ukapata hela hapo hapo. Tofauti na nyumba, unaweza ukanunua asset nyingine, ukanunua nyumba, ukanunua gari. Kuna history, kuna mimi kuna wakati nilitaka kuuza, kuna kitu fulani ambacho nilishindwa kukiuza wakati mwafaka, kwa sababu hakina liquidity. Tofauti na cryptocurrency. Cryptocurrency unaiuza hapo hapo, soko lake liko liquid, ndio maana wanasema kuna liquidity kubwa. Kwa hiyo unaweza usipokuwa na za ziada ukatwanga maji kwenye kinu ukazipata, alafu ukaziuza. Yaani sasa umenunua gold, badala ya kusubiri kidogo kuweka kwa muda fulani kusaidie, ukaiuza hapo hapo. Sasa ndio experience ya majority, hata sisi wengine imetukumba hivyo. Ndio maana tunasisitiza twende kumaster jumlisha na kutoa pale, tupate BUSD za kutosha. Ukishapata BUSD za kutosha, nyingine zinakuwa kwa ajili ya kununua hizi sarafu ambazo ndio target yetu, nyingine unatumia kwenye matumizi, kwa sababu maisha lazima yaendelee. Hapo ndipo utakuwa umefanikiwa, hapo ndipo tutakuwa tumefanikiwa, ndio lengo letu. Na kwa nini tusiseme twende tukalime tupate hela? Unajua dunia hii ya sasa hivi, ndio maana tunasema ni ya maarifa sana, sawa sawa, kwa sababu ni dunia ya taarifa, kwa sababu vitu vinabadilika. Yaani unaweza wiki moja ukatoka ukarudi ukakuta vitu vimebadilika, taarifa ziko nyingine zimebadilika. Ndio maana tafuta kitu ambacho kiko kule kule ambapo taarifa utakuwa unazipata kila siku, sawa sawa. Ndio maana kuna mwingine anasema kwa nini Forsage? Kwa nini isiwe kitu kingine, nipate hela ninunue? Ukiwa pale ndio wanasema whatever you focus on your energy flows. Kile kitu ambacho unajishughulisha nacho ndicho hicho kitu ambacho utakuwa una ufahamu zaidi, energy yako iko kule zaidi. Kwa hiyo naona kuna ukumbi hapa, George huyu kaingia, nimeona yuko na watu wengi sana pale, nafikiri good luck anaweza kaongea. Kwa hiyo mimi kwa kumalizia tu nipende kusema, kusisitiza, narudi kwenye kile kitu cha awali kabisa nilichosema. Kila kitu katika dunia hii ambayo tunaiona kipo, kina utaratibu. Ni dunia ambayo ni sayansi, sawa sawa, wala haina imani wala kitu fulani, ni sayansi. Na hii ni dunia sasa hivi, ni dunia ya taarifa. Tunaambiwa kabisa information age, na taarifa zake zinaenda kwa kasi sana, zinaenda katika spidi au mwendo wa kidigitali, spidi ya kidigitali, na mwenye taarifa ndiyo mwenye maarifa. Kama huna taarifa utapataje maarifa? Sawa sawa, tafuta taarifa, lakini ujue jinsi ya kuchuja taarifa. Sawa sawa, unaichujaje taarifa? Noises na signal. Wewe pata clarity ya kile kitu ambacho kinachofanyika, ndio kitu ambacho tunapeana. Kwa hiyo nashukuru sana viongozi wote kwa kunisikiliza kwa kile kidogo ambacho tumekitoa. Narudisha mic kwako brother kiongozi Goodluck. Asante sana.
Kiongozi Joseph, kwa kweli hii ni master class training. Tunavyoongelea master class training, kwa kweli hata aina ya material yanayotolewa ni material mazito sana. Leo yani ni master class kama ambavyo nimesema, ni Super Saturday live, tuko live, sio recorded. Watu wanaweza wakauliza maswali, watu wakachangia, mnaweza mkawaona watu wakiwa na video zao. Kwa hiyo mmeweza mkapata material ya kutosha kutoka kwa kiongozi Joseph. Naomba niwaambie Achievers International kupitia kitengo chetu cha Achievers Academy tumejipanga kupeleka huu umati wote katika community yetu, kuipeleka katika halving. Tumejipanga kweli kuwapeleka watu katika halving wakiwa na cryptocurrency mkononi, wakiwa na BUSD au fedha mkononi. Hizo fedha tutawapeleka, tutafanya research ya kutosha, tutawaelekeza cryptocurrency za kununua, tutanunua pamoja, tutazitunza. Baada ya halving mtaona hela zikiwa zimeenda. Sasa ili wewe uweze ukawa sehemu ya watu kama hao, basi inakubidi sasa hivi ufanye kazi. Fanya kazi, wallet yako iwe na hela. Wallet hela yako usiitumie, itunze, kwa sababu ukiwa hauna hela kwenye wallet hauwezi ukapata mafanikio yoyote, kwa sababu hiyo kitu itakupita. Sasa ndugu zangu, naomba moja kwa moja twende live kuelekea pale jijini Mwanza, tukiwa katika ukumbi wa Nyakahoja, tukiwa na kiongozi wetu George ambaye wako pale Mwanza. Mwanza wameamua, wamesikia habari ya halving, na wamesema hawaachi nyuma, hawabaki nyuma, bali watapambana mpaka waweze kutengeneza hizo pesa. Nadhani kuna kitu cha kuweza kujifunza kutokea George, atatuambia, na ikiwezekana hata hao watu jamani, hata tuwasamie wapige kelele moja ya hatari sana. Alafu sasa baada ya hapo sasa George atatueleza sasa kama wao swala la halving wamelichukuliaje na wanaliandaje. Kiongozi George, karibu sana, karibu sana, tunakupata live kutokea Nyakahoja.
Naam, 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 kiongozi. Bwana, kazi huku ndo yes, kazi huku ndo imeanza.
Naam.
Kama unavyoweza kuona hapa, watu ndo wako wanamalizia. Kuna kitu kinaitwa dot. Baada ya mkutano sasa, wale kuna watu wako wanafanya registration hapa, kuna wanaoanza wiki ijayo. Kwa kweli watu wamechanganyikiwa vibaya mno na hii crypto halving inayokuja. Watu wamechanganyikiwa, wanataka kuhakikisha kwamba wanafika level ya 12, wanatunza mzigo wa kutosha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wananunua sarafu za kutosha ili wasije wakapitwa tena kama waliopitwa wengine mwaka 2020 mwaka juzi. Kwa hivyo watu Mwanza tumecharuka vibaya mno, na tunataka huu mcharuko wa hii Forsage uende kwenye kila engo, kwenye kila kona. Sisi tayari tumeshajipanga kwa kazi na tutapiga kila sehemu. Sasa hivi ni mwendo mtoroko, ni mikutano mikubwa mikubwa tu ndio ambayo tunafanya. Hakika kwamba huu ndio mwaka wa mwisho kwa mapambano na mwaka kesho, ili baada ya halving tunakwenda kwenye retirement moja kwa moja. Maanake mzigo sasa utakuwa ni wa kutosha mno. Nadhani mnaweza mkaona jinsi ambavyo watu wapo. Pamoja na kwamba kuna mechi ya Yanga lakini watu wamejaa. Kwa hivyo unaweza ukaona kwamba halving kwa kweli imechukua nafasi kubwa sana. Kwa hiyo sisi tunamalizia kazi hapa. Bahati mbaya tu Zoom imekuja muda ambao bado hatujamalizia kazi, lakini naomba tumalize kwanza hapa session yetu, alafu sasa kama Zoom itakuwa inaendelea baada ya hapa tutaungana pamoja ya kiongozi.
Kiongozi George, kabla hujaondoka, naomba kujua ni viongozi gani ambao mko nao hapo mnaofanya training pamoja.
Yes, viongozi ambao tuko hapa, kuna viongozi wapo, kuna kiongozi Juma, kuna kiongozi Esther, viongozi wapo, kuna Charles pia amefanya, kuna Pasco. Kwa hivyo viongozi wote wapo waliofika leo, na hii ni ya kwanza, ndio tunafunga mwezi wa Januari, tunaandaa sasa mwingine mkubwa zaidi ambao tuna expect tutapata watu wengi wa kumwaga. Kwa hivyo we help each other to win. Sasa mapambano lazima yaendelee.
Kiongozi Lado yupo?
Nani?
Kiongozi Lado. Revocati.
Lado yupo, Lado yupo. Lado yupo.
Tunaweza tukapata salamu zake kidogo?
Lado yupo, amekaa kwenye sehemu nyingine kule, yupo anazungumza.
Okay.
Ana kikundi fulani anazungumza, labda ni sijui yupo kwa wapi.
Hebu atupe kidogo baraka za kwenye mkutano, kwa sababu ningependa pia na sisi jamani viongozi, nataka na sisi tuweze tukaamka.
Mwangalie. Ngoja nimtafute.
Viongozi wengine wote tuamke. Kinachofanyika Mwanza ni hawa kweli wameonyesha kweli halving wanaisubiria kwa kasi kubwa. Kwa hiyo hapo wanapofanya sign up, wallet zao zinapokea hela. Wanapofanya sign up, hela zao, wallet zao zinapokea hela. Kwa hiyo wanapokuwa wanafanya kila siku mpaka mwaka unaisha, kidogo kidogo watakuwa wamekusanya na ni cryptocurrency za hela nyingi. Na siku akipokea tu lipo moja tu la level 12.
Lado nimempata.
Hebu tuletee Lado hapo, atupe mzuka mmoja wa hatari, ajitambulishe kwanza.
Nimempata Lado.
Kiongozi, hebu jitambulishe, huyo ndio Lado wa Mwanza.
Shukrani sana Mr. Goodluck. Kwa majina naitwa Mr. Lado Revocatus Kawelela, napatikana Mwanza kwa sasa. Niko katika ukumbi wa Nyakahoja, tunafanya sharing na baadhi ya watu ambao walikuja kama prospect wetu. So nashukuru sana, I hope nadhani mmetupata na Mungu amesaidia leo meeting yetu imeenda vizuri, na nashukuru sana viongozi wetu kwa maandalizi walioweza kusaidia ili zoezi la leo liweze kukamilika. Shukrani sana Mr. Goodluck, na waomba sana viongozi wenzangu tuendelee kupeana sapoti na kusaidiana wakati ambapo tunapokuwa tunakwama kidogo. Mimi naomba tuzidi kuvumiliana, maana kuna kitu kimoja ambacho tunaweza kujifunza kwamba katika maisha ukiwa unafanya kitu ambacho unaona kila mtu anakisupport, ujue hauna sehemu ya kuweza kujifunza. Yaani pale wanakudumaza akili. Ila ukiwa unafanya kazi ambayo Watu wanakudisappoint, lazima utarudi chini, utajiuliza nakosea wapi, na utaweza kufiksi pale ambapo yani unajua hata nikirudi kuanza safari moja mpaka mwisho naweza kufika mwisho, hakuna sehemu ambapo nitaweza kukwama. So wote waliofanikiwa wamepita kwenye hizo njia, na wanasema kwamba zaidi ya watu wengi waliofanikiwa wamepitia makosa mengi na wamejifunza kupitia hayo makosa. Je, mimi na wewe tumepitia yapi? Utajiri utakuja pale ambapo utapitia vikwazo, watu watakavyokuwa wanakuita majina ya kila aina. Ni sawa ukubali katika wakati huo wa shida, lakini raha itakuja pale wao wanaanza kushika midomo na kusema tulisema hawa jamaa vipi? Kumbe huyu jamaa alikuwa yuko katika sehemu sahihi, na wakati wa kuweza kushika mkono utakuwa ni wakati mgumu kwao. Maana mimi najua kuna siku watu walikuwa wana disappoint elimu hata ya rais wetu, lakini leo wanawaza hivi, yule dada kumbe alikuwa ni wa kuweza, sio tena dada, ni mheshimiwa. So Mr. Goodluck, nashukuru sana, nashukuru sana. Niko kwenye meeting yetu hapa kwenye room ya Nyakahoja Mwanza. Nina furaha sana, ninaomba sana tuendelee kusapotiana. Kitu halving kweli kiko moyoni mwangu. Niko na Madam Grace pia hapa, tuko nao. Hawa ni business partner walioanza wiki hii. Watu wanaanza kwa vishindo vikubwa, wako katika level za 9, level za 8. Yani watu wana furaha sana kwanza kusikia kitu good luck, good luck. Kwanza good luck, tunakuomba sana ufike Mwanza hata siku moja. Tunakuomba ufike Mwanza. Mungu akupe baraka huko uliko. Najua watu wengi hawakujui, hawajawahi kuona live, lakini sauti yako wanaisikiliza na wameweka kwenye ringtone kwenye simu zao. Mimi ni miongoni mwao. Pale unapokuwa unasema halving, pale unapokuwa unasema digital application, pale unapokuwa unasema virtual, hii ni virtual, pale unapokuwa unasema hakuna tena kulinda na panga, filimbi, filimbi, hizo audio huwa usiku kucha huwa nazisikiliza sana. Shukrani sana Mr. George, niweze ngoja tuonyeshe kuna watu wanahitaji kusalimia.
Usimrudishie Lado, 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 Lado.
Na shukrani.
Kwanza umependeza sana na hii inaonyesha kabisa kwamba watu wamepokea mkutano vizuri ukiwa na muonekano mzuri, lakini ningeomba hapo akina Grace kidogo wapige kelele moja ya nguvu sana kuonyesha kwamba halving wanaisubiria kwa kishindo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hebu tupate kelele kidogo hapo ya kutosha kutoka
Ndio.
Haya, akina Grace hao hapa wanahitaji
kwa Grace.
Oye, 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 oye.
kupiga kelele kidogo ya hapa.
Oyo, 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 halving, halving, halving. Yeah.
Na akina Mr.
Mmetisha sana, mmetisha sana. Asante.
wapo na kina Mr. Chazi wanahitaji pia wakusalimie kidogo. Huyu hapa Mr. Chazi na kundi la watu wako hapa.
Kaka, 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 kaka.
Kaka, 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 kazi nzuri sana.
Hapa tunaharibu, tunaharibu kaka, Mwanza kumenuka.
Asante, asante, asante. Kwa kweli dunia nzima inawapata live hapo, dunia nzima inawapata live.
Havi, havi, havi.
Watu wa jamii nzima kutoka sehemu yote tunawapongeza na tunawaombea kila laheri.
Tuko na mzee hapa, tuko mzee hapa anataka kuanza biashara huyu mzee. Msalimie, msalimie.
Msaidieni, msaidieni mpaka afike halving. Msaidieni, msaidieni mzee wetu.
Habari ya kwako?
Salama mzee wangu, shikamoo.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri. Hongera sana kwa kushiriki mafunzo ya blockchain na cryptocurrency, lakini na kujiandaa kwa mwaka 2022 kwa ajili ya halving ambayo inakuja mwaka 2024. Tuko pamoja na wewe mzee wetu na tutaendelea kukupa support ya kutosha ili wote kwa pamoja tuweze tukafanikiwa.
Sawa, nataka tujiunge kwenye hiyo nani hapa, kwenye biashara hii hapa.
Karibu sana mzee wangu.
Haya, ubarikiwe.
Asante. Basi hao ni watu ambao wako live kule kabisa kutokea Mwanza. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yao, lakini huu mzuka ambao uko unaendelea kutokea pale, naomba moja kwa moja twende hapo, nadhani ni mitaa ya Dar es Salaam, tutamkuta kijana mmoja mwenye moto wa hatari, kijana anayeamini ambaye tulimfanyia presentation kwa nusu saa akafanya maamuzi, lakini baada ya hapo ameenda kubeba timu kubwa. Juzi ameongea, alikuwa ana ile classic, ile alikuwa anafanya, yani ana darasa lake inaitwa Moleka's Classic Insights on Team Building and Development. Ile insight iko YouTube live. Kiongozi Moleka, nadhani unaweza ukaona tunachoongelea ni halving ya mwaka 2024.
Ndio sehemu ya sisi, yani ndio sehemu Moleka wewe kuishi dreams zako, na hiki kitu unakiamini. Nataka uniambie wewe na timu yako The Champions mmejiandaaje? Je, mko tayari kulala hiki kitu kikapita? Na kama mko tayari, je, mmejiandaaje? Je, hiki kitu kwenu kina maana gani? Karibu sana kiongozi Moleka.
Yes, kiongozi Goodluck, nafikiri hapo unanipata vizuri sana.
Kaka, tunakupata vizuri mno.
Yeah, of course mimi niko na furaha sana, unajua siku ya leo to me, yani ninajihisi bado nina furaha ambayo sijui ni ya kiasi gani. Najua ninavyoona hiyo timu Mwanza, ninavyoona viongozi Mr. Pasco, Mr. Gabriel, Madam Lightness, unajua mnanipa vibe ambayo natamani niende nikamwambukize kila mtu. Unajua tunavyoongea hii vibes ya halving ya 2024 to me, yani unajua mimi kila nikitembea natamani kila mtu nimpe aka ka energy akapate niko nako, lakini ndio hivyo, haiwezekani. Nachoweza kusema viongozi, mimi nawashukuru sana, nawapongeza sana timu Mwanza. Nimeona viongozi wangu hapa, kiongozi Infinity anauliza mnafanya fanyaje? So kwa da namwambia kiongozi Juma, tutapanga sisi tuni, nafikiri tutakuwa kwenye labda tukaenda pale uwanja wa Taifa pale, hii sasa watu waweze kuona blockchain kwa watu ambao wana vision kubwa. So nafikiri hiyo kiongozi Goodluck iache to keep in secret, lakini nachoweza kuambia sisi tumebarikiwa. Hilo narudia kusema sisi tumebarikiwa. Yaani leo hii kuna watu wamejua hii industry, wako kwenye industry wanatangatanga, lakini unapokuja Achievers tunakupa maono, tunakupa vision, tunawabeba maono. Sisi wapo wanafanya kazi na sisi. Kuna wageni nimeona wanauliza maswali mbalimbali, ninachoweza kuambia tulia, yaani watulie, wajifunze. Na kikubwa kama kunaweza kufanya maamuzi, fanya maamuzi kama yule mzee mliyemwona Mwanza, yajayo yanafurahisha. Kwa hiyo kiongozi Goodluck, mimi naweza nikashare mambo mengi, lakini ninachoweza kuambia the champion, tuko fiti. Yaani sisi hatujawahi kuwa, sisi ni mabingwa, mtambue hilo, na hatujawahi feli hata siku moja, na tupo kwenye jiji lenyewe ambao tunaishi na rais hapa hapa, tuna BOT wako hapa hapa. Sasa sisi na ndo crypto ilianzia hapa ikaenda huko Mwanza. Sasa moto wake wanaofahamu, ila ninachoweza kusema timu Mwanza, yani huko mlipo natamani sijui niwape nini. Yani unajua hapa niko napiga image, namuona Madam Lightness, namuona Mr. Pasco Nyololo, yani unajua kuna furaha ambayo inanijia huku ndani, nashindwa kusema nitamkeje. Naona ulikuwa unaona hata sikomenti chochote kwa namna nilivyokuwa nimefurahi. Yani
Naona kama kiongozi Moleka amestuck kidogo, lakini nitaendelea kuongea, akiingia basi anaweza kaongea, ila kiongozi Moleka ni moja ya viongozi ambao kwa kweli ni hazina kwetu, na kwa wale ambao mnafuatilia mafundisho yake au kitu anachokitengeneza ni kitu kikubwa. Lakini tukiwa tunasubiria Moleka aweze kurejea, kiongozi Yohana, hebu tupe bwana hapo moto ulioko pale kumsupport brother yako hapo, kaka yako, ndugu yako Moleka. Hebu jiunmute mwenyewe hapo, jiunmute. Leo ni mwendo wa mzuka, hatutaki mtu anayeenda kila line, tunataka moto. Tupe kaka, jiunmute na kuunmute hapa. Okay, jiunmute kaka Yohana. Kiongozi Yohana, nimekuomba I ask to unmute. Kwa hiyo unaweza ukajiunmute mwenyewe. Nimekufanya umekuwa co-host, bonyeza ile unmute, kialama chekundu kile. Kiongozi Yohana, mzuka unapoa kaka. Jiunmute, ishakufanya umekuwa co-host. Wewe ni co-host. Kwa hiyo jiunmute, bonyeza hapo kwenye kiunmute au na kuomba na mimi na kurequest. Okay. Karibu kaka.
Okay. Asante sana hapa ni good luck kweli, na furaha sana na kweli ninaposikia neno halving na napata mzuka, yani mpaka nilipokuwa nimekaa naona natetemeka. Kwa nini hii kitu watu sijui kwa nini hawaelewi? Lakini binafsi napenda kushukuru kwa namna mafunzo yanavyoendelea, lakini pia kwa kadri watu wanavyoelewa kuhusiana na wapi tunaelekea, malengo yetu ni yapi, vision yetu ni ipi. Kikweli kuhusu team champion tumejipanga, tumeshaambiwa hatuwezi kuacha mtu ambaye hataki kutembea na spidi tulionayo alionayo kiongozi Moleka, vision, maono aliyoyabeba atuache. Kwa nini? Kwa sababu tunapofika mwaka 2024 kwenda mwaka 2025 tayari tunakuwa tumecreate mabilionea wengi kupitia The Champion.
Lakini sio the champion tu kupitia Achievers International. Kikweli ni jamii ambayo ni community ambayo leo hii huwezi kuifananisha na jamii nyingine, kwa sababu tunaenda kufanya mambo makubwa katika nchi hii. Mambo ambayo miongoni mwa mambo ambayo tutakayofanya kwanza ni kukuza uchumi wa kwetu sisi binafsi, lakini pia kukuza uchumi wa jamii zinazokuwa zinatuzunguka, lakini hata uchumi wa taifa zima unaenda kukua, kwa sababu ukiangalia sasa hivi ni muda wa kupiga kazi. Kikweli mwaka huu ni muda wa kuchakalika sana, tuchakalike sana. Sisi tumejipanga binafsi, kwa upande wangu mimi na timu yangu nimejipanga kikweli. Natamani sana tarehe 27 mwezi wa 3 ifike mwaka 2024. Kwa nini? Tayari naamini nitakuwa na mzigo mwingi sana wa kutupa kwenye halving. Na nitakuwa na mzigo wa kutosha kuhakikisha natupia pale ili kusudi mambo ya wake, vitu vitawaka. Nakwambia hapa ni good luck, wewe niandalie appointment Dubai. Niko tayari kuja kuchukua appointment kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya ukoo wangu. Sio tunaenda kufanyia vikao kule Dubai. Kwa nini? Inawezekana. Inawezekana vipi? Kwa sababu kuna new technology, blockchain and technology. Inawezekana. Kuna nini? Kuna cryptocurrency. Hapa ni Joseph amesema hii ni sayansi, sio uchawi, ni sayansi. Sasa kama mtu anabishana na sayansi ni yeye. Sasa ukileta sayansi na imani ni wewe utachanganyikiwa. Sisi hatuwezi kuchanganyikiwa kwa sababu tumeshaelewa mzigo wapi unaelekea, tumeshaelewa nini kinaenda kutokea, tumeshaelewa nini tukifanye. Kwa binafsi kikweli nashukuru Mungu mtu aliyenipa hii fursa. Kiongozi Mwoleka pale alipo, mimi anywe Pepsi ya baridi. Kwa nini? Kwa sababu amenifanya kumtoa kwenye ujinga kuja kuleta kwenye ulimwengu ambao leo hii vizazi vyangu vitaenda kuishi kwenye ulimwengu huo, ukoo wangu utaenda kuishi kwenye ulimwengu huo, jamii itakayonizunguka utaenda kuishi kwenye ulimwengu huo. Kwani tayari tuna elimu ya kutosha. Kwa binafsi tumebakiza sehemu ndogo sana kumaliza mchezo wa level ya 12. Huo ndio tunaokimbiza nao mpaka mwezi wa 3 nitakuwa tumemaliza level ya 12, tuanze kukusanya BSD. Kwa binafsi good luck, nina furaha sana brother, natamani kukutana na wewe. Hujanielewa, utatuelewa tu. Tukifika Dubai utaelewa kwamba Yohana ni mtu gani. Lakini binafsi nawapenda sana Achievers International, naipenda sana Kings Family, naipenda sana More Than Conquerors. Kiongozi Juma aisee, kula aliko anaomba apige fanta moja ya baridi kali sana, kwa sababu naelewa wapi mafunzo aliyonipa, najua ni wapi tulikuwa tunafundishana. Kwa hiyo huko aliko agonge cheers kubwa sana kwa sababu ya Yohana. Binafsi bro, nakupenda sana, tuko pamoja sana. Thank you.
Kiongozi Yohana, kwa kweli umenipa na mimi mzuka wa kutosha. Juzi kuna mtu alinitumia message akaniambia, "Kiongozi Goodluck, nashukuru sana kwa kitu ambacho mmekianzisha, kimenipatia ajira." Yani nilisikia kutoa machozi, yani nilisikia emotion, yani nilivutiwa sana na ile message, nikaona kwamba tuna wajibu mkubwa sana kwa ajili ya jamii yetu, kwa ajili ya vijana wenzetu. Kwa hiyo sisi tutaendelea kufanya kazi, tutaendelea kutoa mwongozo. Ninaomba jamani, usijiangushe mwenyewe. Halving inafika, usijiangushe mwenyewe. Yohane anasema hii blockchain ni sayansi, kama unaamini uchawi ni wewe. Mi naomba niendelee kidogo, nisicheze mbali kidogo na hawa jamaa. Young billionaire, young billionaire, unaona huu mzuka tunaoenda nao, kama uwezi ukatupa huu mzuka wa design hiyo, bora usiongee. Kaka, hebu jiunmute, tuambie kidogo kwanza, uko wapi, unafanya nini, uko na nani? Kama hapo kuna balaa, hebu tuonyesheni balaa kidogo. Kama kuna vitu fulani vitu, tupeni hapo kidogo. Hao ni the champions, the champions yao ni mzuka wa Moleka huo, inaitwa Moleka effect, mnaweza mkaiona. Hebu tupe vitu young billionaire. Kwanza hebu jitambulishe, wewe ni nani na sasa hivi uko wapi na unaelekea wapi na kwa nini unajiita young billionaire?
Ya. Mnanipata hapo?
Tunakupata vizuri kaka. Unguruma.
Mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa fursa hii. Unaona nipo na Binance hapa.
Kaka, tunaona. Weka vizuri, sogeza vizuri watu waone, sogeza vizuri kwa sababu tuna rekodi huu mkutano.
Nipo na t-shirt ya Binance, lakini nipo na Tajiri Slim. Ile iPhone 12 Pro, si mnaipata hiyo?
Eh.
Na nyingine hii hapa hii nimetoka kuichukua muda si mrefu. iPhone hii hapa, iPhone X through BSD za kutosha. So nipo kwa marafiki zangu na hapa alikuwa anaona meeting inaendelea kufanyika, anahitaji kujua cryptocurrency zinafanya vipi kazi, kwa sababu kuna baadhi ya Wanigeria kadhaa ambao wanakuja kuchukua hapa simu, wenyewe wanashangaa, wanalipia tu kwa BTC, anaziconvert faster, anaichukua simu. Kwa hiyo alikuwa anatamani kujua Huyu jamaa analipia Bitcoin. Bitcoin ni kitu gani? Analipia Tron, anaziconvert Tron. Tron ni nini? Lakini wenyewe wameweza kuona hapa nipo katika meeting, wamepata belief. So na trust nikimpiga presentation ataanza kabisa na level za juu na nitamsaidia na ataweza kuzijua hizi crypto na zinavyofanya kazi. So to mimi nilikuwa Mwanza, lakini sasa hivi nimerudi Dar na naamini sasa hivi kuna kina Sindato, kina Shamili wanakuja kufunga hapa executive kama ana akili vizuri, kufunga level ya chini, kufunga juu, na kina Dr. Slimu hao hapa, na trust kabisa wataanza na tutafika mbali, na soon as possible inshallah naelekea Pemba. Kama mnavyojua Pemba kimewaka sasa hivi. Pemba mambo ni moto. Pemba, Wapemba wanataka waanze na level kubwa kubwa, nakwambia hatutaki hivi hizi level ndogo, tunataka tumalize level 12. Naamini ukiweka commitment utafanikiwa na utafika mbali sana. I love Forsage. Forsage is a fire, fast and furious. Tuko pamoja sana.
Kiongozi Young Billionaire, kwa kweli tunakushukuru sana kwa kwanza kwa kushirikiana na vijana wenzako. Ni kijana mdogo sana, lakini ndoto zake kulingana na umri na nini anazitimiza kwa kupitia Forsage, lakini kafika level kubwa sana na anaendelea, na ninamwombea kwa Mwenyezi Mungu huu moto aendelee kuwepo nao, viongozi ambao wako wanamguide wamsaidie mpaka afike awe na BUSD za kutosha, anunue cryptocurrency kwenye halving zikiongezeka, basi huyu kijana aweze kutengeneza utajiri ambao anauhitaji. Kuna dada anaulizia huwa namuona sana ambaye alimwalika anaitwa Ninfinity. Huyu namuonaga sana, tunaomba tumsaidie. Anauliza, mnifundishe how to prospect and follow up till they join, atafanyaje? Mimi naomba hawa watu tuwasaidieni, wana kiu ili wote tuweze tukafanikiwa, hatakiwi kubakia mtu. Udada yetu akiweza kuona yale matunda akaona, ataweza kutuunganisha na watu wengi. Hiyo ndio kazi yetu sisi viongozi, kuhakikisha tunawafikia watu wote na tunawasaidia. Kwa kweli mambo ni mazuri sana na mambo yako fulu fulu. Sasa hapa naomba kwanza tuende kwa jamaa mmoja pale kwa Kings Family, lakini leo sitaanzia Dar es Salaam, nitaenda moja kwa moja mitaa ya panaitwa Nzega. Nzega kule Nzega. Hebu kwanza watu wa Nzega pale kwa kina Mkinga, hebu kwanza wekeni video nikiwa niko nawaongelea. Sina uhakika kama bado mpo au mmeshaondoka. Hawa ni watu ambao ninawaheshimu. Unajua ni watu ambao ninawaheshimu sana. Nikimuona Mkinga pamoja na Matara Junior. Kipindi tunaanza wao wakati wa Zoom walikuwa wanakaaga wenyewe wakiwa na watu wengi, lakini changamoto nyingi zilitokea na kukawa kuna changamoto, lakini sote kwa pamoja tumeamua kurudi. Kiongozi Mkinga, popote ulipo, unaweza ukajiunmute ukatupa kidogo hapo kwa dakika chache mzuka wa halving na mmejiandaaje na changamoto zote mnakabiliana nazo vipi ili kuhakikisha kwamba tunakuwepo kwenye game na tunakusanya cryptocurrency nyingi kwa ajili ya halving. Karibu.
Ya, asante sana Mr. Goodluck. Mimi nikushukuru sana kiongozi, kwanza kwa time yako na kwa elimu kubwa unayoendelea kuifanya. Mimi niseme of course kuna changamoto kadhaa zilitokea, lakini wanasema kama kitu unachokifanya au ndoto ulionayo haikuogopeshi, basi ujue hiyo ndoto ni ndogo. Kwa sisi changamoto haikuturudisha nyuma, na hata ninavyoongea na wewe hapa nilikuwa na baadhi ya watu, lakini kutokana na hali ya hewa kidogo nimeweza kuachana. Nilikuwa na Matara Junior wote kwa pamoja. Sisi macho yetu na masikio yetu yote ni kuhusu halving. Ni kitu ambacho mimi binafsi na Matara tumekuwa tunakifuatilia kwa undani. Ukiachia masomo ambayo wewe unatupa, huwa tunafanya tuition kuendelea kujiivisha na kuelewa, kwa sababu Mr. Joseph amezungumza vizuri sana kwamba hii ni science. Sasa kwa sisi wa Tanzania science huwa ni kitu ambacho tunakichukulia kwa urahisi, yani huwa hatuendi deep kujifunza na kuelewa. Kwa mimi ni kushukuru kwa sababu kwanza nimshukuru Mr. Juma kwa kutupa fursa hii, mimi binafsi alivyonipatia hii fursa, kwa sababu huenda ningeweza kuwa nikafika mwaka 2028 na 9 labda ndo nasikia kuna kitu kinaitwa halving, lakini nimepata bahati ya kukifahamu hiki kitu, huenda labda kabla ya wengine hawajafahamu. Leo nilikuwa nafuatilia video moja ilitumwa ya yule nafikiri ni waziri au ni nani wa Zanzibar, Alivyozungumzia kuhusiana na blockchain technology na namna ambavyo wanataka kwenda kuanzisha chuo kwa ajili ya kufundisha, ni kitu ambacho mimi kimeniinspire kwa sababu sisi huenda tulikuwa tunachukulia poa. Sasa hii ni wake up call kwangu mimi na wengine wote tunaosikiliza hii Zoom ya leo, kwamba tupo sehemu salama sana. Mimi niseme tu kiongozi Goodluck, changamoto ndo kwanza yani zimetuongeza moto na mzuka, yani tuko tayari kwa ajili ya mapambano. Asante sana, nakushukuru sana, asante sana.
Kiongozi Mkinga, kwa heshima ambayo unafahamu wanakupatia, ninaomba nikuagize kitu.
Naam.
Naomba uende ukamwambie Bwana Matara Junior,
Sawa sawa,
nimemtumia ujumbe WhatsApp lakini haujaingia, sijui simu yake ina shida gani, wiki nzima.
okay,
Aende akachukue laini yake ambayo imeunganishwa kwenye makundi, akasome ujumbe ambao nimeutumia, tukaufanyie kazi immediately, kwa sababu hatuna muda wa kupoteza.
sawa
Huo ndio ujumbe nakupatia, naomba ufikishe, na ikiwezekana nipate majibu yake kutoka kwake leo kabla ya saa 6 usiku.
sawa. Kiongozi, kwa maelekezo yako naenda kulitimiza hilo, na kabla ya saa 6 usiku utayapata majibu. Asante sana.
Nashukuru sana jamani. Huyo ni kiongozi Mkinga, moja ya vijana machachari sana kule Nzega. Nzega kwa kweli, tulikuwa tunafanya makosa makubwa sana kwa kutowaunganisha viongozi, kushirikiana, lakini Nzega ni Kings Family limekuwa ni eneo lao kubwa sana la kuweza pale Joseph mme wake Lightness pamoja na Lightness wamekuwa wakipita sana pale, na dada mwingine anaitwa Neema. Kwa hiyo sasa hivi tunaenda kufanya sasa hivi to come together, kuzileta timu zetu zote kwa pamoja ili ziweze zikafanya kazi. Naomba leo tumesikia wanaume wengi wakiongea, yaani wameongea sana wanaume, lakini leo naomba nimlete dada mmoja. Huyu dada kwa kweli mimi sijamfahamu sana, lakini namheshimu kwa kitu alichokuwa amefanya. Amesoma chuoni, amemaliza degree yake, akatafuta kazi, akawa hana kazi, akakutana na kiongozi Godwin. Kiongozi Godwin akampa elimu ya blockchain technology, akapokea ile elimu kwa mikono miwili, akaenda akaunganisha wa vijana wenzake na marafiki zake, wakatengeneza timu kubwa ambayo sasa hivi wameanza kwa kufundishana, yani wameanza, yani sio kufundishana na wamesha kuwa na timu kubwa ambayo inafanya vizuri na watakuwa wamefika level ya 8 na hisi baada ya muda mfupi kiongozi Godwin atakuwa na maelezo zaidi. Timu yake aliyotengeneza inaitwa Born to Win. Born to Win. Bado haijafikia hadhi ya kuitwa timu, yani kusimama, lakini ni power line ambayo inajiendesha, lakini nina uhakika kwa usomi wake anaweza. Wanasema wamama wanaweza. Mnaweza mkaona mfano wa Lightness, mnaweza mkaona mfano wa Eva, mnaweza mkaona mfano wa Edita, mnaweza mkaona mifano ya wadada wengi sana ambao wameingiza nguvu zao. Kuna wana influence kubwa sana sana katika jamii. Nasra, kwa muda mfupi kidogo unaweza ukatuambia kwa usomi wako wewe, hii halving does it make sense to you, na unajiandaaje ili kwa umri wako mdogo ili kuweza kuhakikisha kwamba una take advantage hii fursa haikupiti na unatimiza ndoto zako. Karibu Nasra, unaweza ukatuambia chochote kuhusiana na kinachoendelea. Karibu, karibu, unaweza ukajiunmute.
Asante sana kiongozi Goodluck kwa kunipa nafasi, na napenda kuwashukuru viongozi wote ambao wameongea mwanzo. Binafsi nimefurahi sana na nimejifunza mengi kutoka kwao. Kama mnavyojua, mimi sijajiunga muda mrefu na bado naendelea kujifunza kutoka kwenu pamoja na kwa kiongozi Godwin ambaye ndo alinipa darasa nikaelewa. Na tangia hapo nimejiunga, lakini bado yani usiku bado sipati usingizi vizuri, naiwaza namna gani ya kuendelea kufanya kazi kwa bidii ili ninufaike binafsi, kwa sababu kama ulivyosema nilimaliza chuo tangia 2016, yani kwa tu niko nyumbani tu, yani una apply kazi we, lakini kazi hupati. Kwa mwisho wa siku niko tu nyumbani, lakini nashukuru Mungu na namshukuru sana Mungu, na mimi kwangu nimewiwa kabisa kwamba huu mwaka ni mwaka wa kuinuliwa kwangu, na ina imani kabisa Mungu atanisaidia. Kwa hiyo nashukuru kwa kupata hii fursa, na ina imani kabisa kwamba nitaenda kuifanya vizuri. Huku Bukoba sio mwenyeji sana na kama mwaka na, lakini tayari nimeweza kukutana na kiongozi Pasco Na Madam Mika last week nilikutana nao. Kwa hiyo nina imani kwamba kwa sababu wao ni wenyeji tayari huku, nitashirikiana nao vizuri, hii fursa nitaisambaza kwa vijana wengine, kwa sababu kama ambavyo mimi nimehangaika, nimesota mtaani miaka yote hiyo pasipokuwa na ajira wala nini, na imani kwamba hii fursa inahitajika na vijana wengi sana. Tatizo la ajira ni kubwa nchini kwetu, kwa hiyo hii fursa inahitajika zaidi, na sio tu vijana, pamoja na watu wengine. Kwa hiyo binafsi nimejipanga kwamba nitaendelea kufanya kazi kwa bidii kuhakikisha kwamba kama Achievers International hii fursa inawafikia vijana wengi, inawafikia watu wengi, kwa sababu kiukweli bado kwa Tanzania changamoto ziko nyingi. Unamshirikisha mtu, watu washapigwa matukio sana huko nyuma. Kwa hiyo ukimwambia mtu anaona kama ni yale yale, si mambo ya forever, si ni changamoto sawa zipo, lakini na imani kwamba tuendelee kuzikabili, tuendelee kutoa elimu, tusichoke, kama ambavyo viongozi wetu ambao mnaendelea kutoa elimu kwetu, mnaendelea kututia moyo, tunajifunza kutoka kwenu, na nina imani kabisa tutafikia kule ambako tunataka. Binafsi hii halving nikifikiria, yani silali kabisa. Na imani kabisa kila kitu kitaenda vizuri, na mimi kama kiongozi Godwin ni yasema yeye ni dealer wa magari. Kwa mimi na imani katika hii Forsage Mungu atanisaidia. Gari langu la kwanza kabisa itakuwa Mercedes. Yaani hiyo ndoto iko tu katika akili yangu. Kwa hiyo na imani kwa sababu Mwenyezi Mungu atanisaidia na pamoja tunaweza tukafanya kitu kwa ajili ya jamii yetu. Nashukuru sana kwa kupata nafasi na Mungu awabariki sana kwa kuendelea kujitoa kwa ajili yetu.
Asante sana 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 kiongozi Nasra, dada mmoja msomi ambaye amesikia fursa, ameibeba kwa mikono miwili na anaendesha timu kubwa sana.
Asante sana.
Kwanza ni msikivu, anajifunza. Nimeshiriki sana kuweza kusaidia katika kuendesha, kutengeneza timu yao na nitaendelea kuisimamia ili iweze ikafika. Kitu kikubwa ambacho nawaambia ndugu zangu, kila mtu aamke, tuache mazoea. Tuache mazoea ya Project 100 Days of Transformation. Hiyo ishatoka. Project 100 Days of Transformation ishapita. Sasa hivi ni mbinu mpya, akili mpya. Ukiona kuna watu wanakukwamisha, waamshe. Wakilala achana nao. Negative energy inaweza ikakurudisha nyuma. Bora uhangaike kutafuta watu wengine au kuamsha ili wewe usipitwe wallet yako. Kama ukufikisha malengo kwenye Project 100 Days of Transformation, kwenye Project Become Millionaire, ifikisha, chakarika, kuwa kama mwehu, lakini watu watakuja kukuelewa baada ya Afrika. Naomba ndugu zangu, tunabakiza kama dakika 10, naomba twende visiwani. Visiwani jamani, kuna vitu. Yaani visiwani, mimi visiwani bwana, kuna watu ambao yani ninaamini siku wakija wakakumbana kidogo na wakina Moleka, wakakumbana kidogo na wakina Lightness, yani wakakumbana tu kidogo pale, wakatingishana kidogo, wakapeana yani ile energy kidogo, kuna bomu kubwa linaenda kulipuka kisiwani. Kisiwani kuna yani ni watu ambao wana ushirikiano, wana ushirikiano, lakini wanakuwa wanahitaji moto, ule moto uendelee kuwaka. Watu wanapambana, wanataka kutoka katika mazingira ambayo ni ya kawaida, kwa kutumia teknoloji basi iweze ikawasaidia. Tunao viongozi, kiongozi Saidi yuko hapa, nadhani ananisikiliza. Kiongozi Saidi, unaweza mkatumia tu dakika 3 hapo wewe na mkashirikiana wewe na Ibsum Salim, Huyu kijana mmoja machachari sana. Mnaweza mkatusaidia kutupa mawazo yenu kidogo kuelekea Halving. Nyewe mmepangaje na timu yenu mnaipelekaje kwenye Halving mwaka 2020 na mwaka 2023 tunapoenda kununua afu Halving 2020. Kiongozi Saidi, karibu. Kiongozi Saidi, unaweza ukajiunmute. Okay. Na kwa okay. Unaweza ukajiunmute kiongozi Saidi.
Asante sana kiongozi, nashukuru kwa kunipa nafasi kwanza. Awali ya yote namshukuru Muumba kwanza, lakini kingine nawashukuru viongozi wote ambao tupo katika jamii yetu, jamii pendwa, jamii ya kupiga teke umaskini. Lakini zaidi na zaidi kwetu sisi wa Tanzania au Wazanzibari kwa upande wa visiwani, namna tulivyojiandaa na halving, tunaenda kuwasha moto kwanza. Hatukubali kupitwa na hata penti moja ya halving. Tutahakikisha kwamba tunatimiza namba kwenye wallet zetu. Zile namba zetu za simu zitasoma kama Zitaenda kusoma katika wallet, namba za simu zitaenda kusoma katika wallet. Lakini pia kiongozi, hatutokuwa kama yule mtu ambaye aliyesukumwa na vijana. Yani kuna mfalme mmoja aliwaamuru watu wake, atakayevuka huu mto nitamwozesha mwanangu. Kwa bahati watu wakakaa, mmoja akaonekana anaogelea kwa sana kuvuka ng'ambo ya pili, watu wakamshangilia. Kumshangilia yule mtu, yeye hakuwa anafurahia lile tukio, lakini alichokisema ni kwamba mimi nataka namtafuta yule ambaye aliyenisukuma. Maanake hakufurahia haikufurahia ile tukio la kuvuka, yani yule aliyemsukuma. Sasa sisi hatukuwa watu kama watu hawa. Sisi tutapambana, haki ya kupambana, tutahakikisha kwamba tutatimiza BUSD nyingi katika wallet zetu, na changamoto haziachi kuwepo, zipo changamoto za hapa na pale, lakini kwetu sisi tunazibeba kama matofali ya kutupandisha juu, ya kujenga jengo. Na vile vile na taaluma inahitajika, na mashirikiano pamoja viongozi wote yanahitajika pia, ili kuweza kuungana na kuwa katika mstari ulionyoka sote kwa pamoja. Lakini vile vile kiongozi, mimi ninavyoichukulia hii Achievers International naichukulia ni kisima cha elimu, lakini ni chimbuko la mabilionea. Kwa hiyo hapa basi peke yake ndio panaponipa mwamko. Kabla sikuwa naifikiria kabisa hii halving, sikuwa naifikiria, lakini nilikuwa nafikiria dola 135,470, ni hizo dola 100,000 nilikuwa nazifikiria, na ndipo ambapo pamenisukuma mpaka kufika hapa nilipo. Lakini kuanzia sasa hakuna kitu nakiwaza kama halving, hakuna kitu nakiwaza kinapita katika akili yangu kama halving. Pamoja na hii jamii yangu, hii timu yangu, sote tunashikamana. Kwa wale ambao wako na mzuka kama ambao niko nao mimi, na wale ambao waliosukumwa kama yule jamaa wale, basi tutawapiga teke, tutawa kick off na tutatupia mbali kabisa. Lakini sasa hakuna mtu ambaye anaweza kutuzuia, kutushika mashati akaturudisha nyuma. Kwa kweli tunaenda kuwasha moto na kitaeleweka, kitaeleweka. Nasema tena, Achievers ni chimbuko na ni kisima cha elimu, lakini ni chimbuko la mabilionea. Asante sana kiongozi. Thanks.
Kiongozi Saidi, tunashukuru sana sana sana, lakini tunazidi kukuombea kwa Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo unajitoa. Tunaelewa unafanya kazi katika mazingira magumu, lakini jitihada zako ni jitihada kubwa sana. Tutaendelea kuwa na wewe, tutaendelea kukusaidia. Kiongozi Young Billionaire anakuja visiwani, kwa hiyo tutawaunganisha ili kwa pamoja basi muweze mkawasha moto. Kuna kitu kimoja viongozi, ambapo sasa hivi tumekuwa na wamama wengi sana ambao ni mashupavu. Mmemwona mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu, ambaye kwa kweli tulipokuwa tuna huzuni baada ya kuondokewa na rais wetu, taifa lilipokuwa likiwa lina majonzi, lakini yeye kasimama na kuweza kusimamisha taifa liendelee katika majukumu yake ya kila siku, lakini amesaidia, anaongelea teknolojia, anaongea blockchain technology, na sisi tunapata nguvu. Wapo wamama wengi sana ambao wanafanya kazi nzuri, na hapa katika jamii yetu ya Achievers tunaye dada yetu, mama yetu Eva Minja. Tunaomba atatusaidia kufunga kwa kutoa busara zake baada ya kuona kazi kubwa ambayo tulishirikiana kwa pamoja kuitengeneza. Unaweza ukaona vijana wakiwa na furaha kubwa, wakiwa katika kona tofauti tofauti dunia, Tanzania na duniani kwa ujumla, wakipokea na wakiwa na imani na kile kitu ambacho tunachokifanya. Yeye kama mlezi anawaambiaje? Je, unawaahidi nini hawa vijana? Utakuwepo pamoja nao? Kuna siku ambapo utachoka, utakata tamaa ukiona wamelegalega. Tuambie, yani wewe kuelekea katika hii Afrika, hawa watoto, hawa vijana wa wanao wadogo zako, wewe unawatia moyo, unawaambia nini kwamba upo nao au wapambane, chochote utakachokuwa unajisikia, basi nadhani watakipokea au sote tutakipokea na tutaenda kukifanyia kazi. Karibu sana kiongozi Eva, ngoja nikufanye uwe co-host alafu utajiunmute mwenyewe. Karibu sana.
Asante, asante sana kiongozi Goodluck na viongozi wote waliotangulia kuongea.
Kwa kweli nasikia faraja kubwa sana. Kwa nini nasikia faraja kubwa sana? Kwa sababu wanakwambia katika masuala ya kufanikiwa, ukiona pale ambapo unaendelea, niseme kama kijiti kinaendelea kinaendelea mpaka kinawasha moto kila mahali, yani unajua kwamba hapa somo limeenda vizuri na watu wengi watafanikiwa. Kwa hiyo na mafanikio wanakuambia ni kwamba mafanikio sio ya mtu mmoja, mafanikio ya wengi. Kwa hiyo nikirudi sasa hapa katika jumuiya yetu na nikaona jinsi ambavyo watu mbalimbali ambao sasa hivi yani wamepata uelewa mkubwa sana, mkubwa kwa maana ya kwamba kitu ambacho tulichokuwa nacho mkononi sio kitu cha kuchezea, ni kitu ambacho kikubwa sana, ni kitu ambacho cha kuweza sasa kutransform na wale watu ambao tuko nao wa karibu na kuweza kufika mbali kwa pamoja. Sasa tukija katika hii halving, nimefurahi sana watu wengi wameshaweza kuelewa huu ukubwa uliokuwepo na pia kutokana na viongozi pamoja na experience. Yani hii tunaongea kutokea katika experience kwamba katika uwanja huu wa crypto tulikuwa zaidi ya miaka 4 5, lakini sasa pale kulikuwa kuna pia kujifunza, unaenda unajifunza na unakuta kabisa viongozi wanasema. Kwa hiyo sasa ni jambo la kushukuru Mungu katika hii jumuiya yetu kwamba yani haina uchoyo, kwamba upendo kwa maana ya kwamba sasa tumeweza sasa kushirikiana, tumeweza sasa kuelekezana, ni kwamba tunatoa mpaka na siri ambazo huwezi ukazisikia hizi siri, utazigogo, utapata kwa ujuu juu tena sasa hivi, lakini sasa hizi siri ndio tumeweza kuzijua, na ndio maana hatutaweza kuacha kwamba tupitwe katika halving inayokuja, kwamba hutazichezea zile crypto unazozipata, hutafanya mchezo wa hiki na kile, kwa sababu kuna kitu kikubwa, kila mmoja ana ndoto zake. Sasa pale ambapo umeenda kwa pamoja, tumeenda kwa pamoja, na kweli sitaweza kuacha watu ambao kweli tumeweza kuonyesha maono na hii jumuiya kwenda kwa kasi kubwa sana, alafu waachie njiani. Wanasema kama mama au baba katika familia huwa hapendi kuwaacha watoto wake wapate shida au waende wanapotaka. Kwa hiyo ndio maana tunaongozana, tunaelimishana, hivi ndivyo ambavyo ndio njia ambayo ni nzuri na kitu kikubwa sasa pale sasa ikifika kwenye halving. Kwa hiyo ndio maana tunaendelea kwa pamoja kuendelea kuelimishana, na nimefurahi sana huko Mwanza wanauwasha sana, Dar es Salaam najua wanaenda kichini chini, na ndio chimbuko la watu ambao ikaenda mpaka na mikoani. Kwa hiyo ni nini hapo? Kwamba twende kwa pamoja, twende hii halving, lakini usifike halving, sio unaisikia halving alafu inafika halving huna BUSD katika wallet yako, itakuwa ni aibu sana. Ndio ile unasema katika grupu la watu ambao wa magrupu matatu, wewe je, jitafakari, utakuwa mmoja wapo ambaye atakuwa ni witness au itakuwa mmoja wapo mamilionea au mabilionea. Kwa hiyo na hakika kabisa wengi watapenda kuwa katika miongoni waliofanikiwa, na tuko pamoja kufundishana, tuko kwa pamoja kusapotiana, tupo pamoja kujenga timu ili sasa kwa pamoja tuweze kufanikiwa. Naona kabisa mamilionea na mabilionea hao ambao baada ya muda mfupi tutaona baada ya halving, hapo ndipo ambapo wanasema kusherekea kwa kishindo, kwa sababu bull run inayofuatia basi wewe unakuwa una mambo makubwa sana, unakuwa ni bilionea, milionea ambaye sasa utasema mimi kwa kweli hapa nimeapa mwanzoni nilikuwa naenda, lakini sasa najivunia kitu ambacho nilichokipata. Kwa hiyo asanteni sana, twende pamoja, twende kazi, kazi iendelee, kazi iendelee, hakuna kuchoka, tuendelee kuwaelimisha timu zetu, tusiwaache wale ambao walioanza, ambao wanaendelea kujifunza. Viongozi tuendelee kuwaelimisha, tuendelee kuwashika mkono ili na wao waweze kuelewa vizuri na wao pia waweze kusonga, na kwa pamoja ndo tunasema tunaenda kufanikiwa kwa kishindo kikubwa, na ndipo ambapo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii fursa, hatukuichezea bali tuliitendea haki na wengi wakaweza kufanikiwa. Basi kwa kusema hayo, asanteni sana viongozi wote, wageni wote, twende kazi na kazi iendelee kwa kishindo, hafi isimwache mtu nyuma. Tuwe na BUSD za kutosha ambazo Tutaenda sasa kufanya maajabu makubwa, na ndipo ambapo dunia itajua kwamba, au niseme Tanzania kwa kuanzia, kwamba wale ambao hata walikuwa hawana ajira. Nimeguswa sana kwa huyu dada, anakwambia amepata shida kupata kazi, lakini anashukuru kwa kushirikishwa na kiongozi hii. Kwa hiyo ni kwamba nini, umemtoa. Kwa hiyo angekuwa haijui hii au ambapo kiongozi asingeweza kumshirikisha, ina maana angeendelea labda akaumia, akaona hii ni nini, nimesoma na hiki na hiki, lakini hamna kitu kinachoenda. Hakuweka excuse, alikuwa na ile open mind na akaweza na yeye kuelewa na akaingia, na huku akiendelea kujifunza. Jamani, tuendelee kushikamana, tuendelee, tutaokoa hata katika nchi yetu ya Tanzania wale wanaotafuta ajira. Basi hii ni ipo, hii ni kitu yako nzima nzima kwenye wallet yako. Hivi kwa nini usifanye kwa kishindo kikubwa na wale uliowazunguka? Jamani, nashukuruni sana, nafikiri inatosha kabisa. Twende kazi, kazi iendelee, kulipuke kila mahali, sio Mwanza tu, huko wapi sijui Tabora kuendelee kulipuka, Bukoba, Kahama, Morogoro, kila pande ya mkoa ilipuke na ilipuke kweli kweli, ili sasa watu wengi waweze kufanikiwa. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Kiongozi Eva, kwa kweli tu, yani kwa kweli tunashukuru sana. Unajua tukiwa na mama katika community kwa kweli tunakuwa tuna amani. Ameongea maneno mazuri ya kutupa sisi tumaini, ametuonyesha kwamba focus yetu iko wapi, lakini ametutia moyo na ukiangalia sote kwa pamoja sisi tunailinda hii community iweze ikafikia pale. Hili ndio jukumu tulilolipata. Naona Lightness, naona Saidi anasema Mama Mihela, yeye anaitwa Mama Mapesa, hilo ndio jina lake. Sasa kitu kimoja alichoongea ambacho nadhani pia Moleka ameongea, tunategemea ile great, yani naitafutia jina moja matata sana, ambapo kiongozi Juma akitia ile magic yake, kiongozi Moleka akitia magic yake, akaunganisha na magic ya kiongozi Godwin, ikapigwa pale na magic kidogo ya kiongozi Michael Prosper, ikapigwa pale na kiongozi ya Young Billionaire, ikapigwa pale na magic ya kiongozi Odilia pale Dar es Salaam, alafu viongozi wengine wakapanda ndege wakasogea sogea hapo Dar es Salaam, ikapigwa kitu kimoja cha hatari kama ni Mlimani City, itakuwa ni bomba sana. Ninaamini sana kwa hawa viongozi kuna kitu kikubwa wataweza kuja nacho, na Mwanza itakuja kushangaa watu wa Dar es Salaam wanavyofanya mambo mazuri. Basi ndugu zangu, mimi moja kwa moja muda wetu umeshafika kabisa mwisho, lakini tulikuwa na furaha yoyote. Mimi nitamwomba tu George atusaidie kufunga pale. Kiongozi George naona alirudi, alikuwa kwenye nani, kama atatusaidia kufunga basi atufungie. Mimi basi hapo moja kwa moja mimi nitaaga, tuonane tu Jumatatu. Jumatatu tutakuja na moto mmoja wa hatari sana, mtauona kwenye magrupu, alafu kila kitu kitakuwa vizuri. Kiongozi George, kama una chochote cha kufunga basi tunaweza ukatusaidia kufunga mkutano wetu. Basi naona kiongozi George atakuwa yuko mbali. Basi mi naomba niwatakie tu usiku mwema, jioni njema. Mwenyezi Mungu awabariki. Tuonane wiki ijayo, tufanye kazi na kila kitu kitakuwepo vizuri. Bye bye. Bye bye. Bye bye.
Bye.